A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana the current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji umekuwa na weekend njema. Umekuwa na weekend njema, na mimi husema ya kwamba kila unapoamka asubuhi na uone ya kwamba uko hai, uko na sababu za kumshukuru Mungu. Haijalishi ni yapi unaopitia, kwa sababu tuko duniani na tunapitia kwenye dunia yenye changamoto, dunia yenye panda shuka zake, na bora tu tuko uhai, tunamwambia Mungu asanti, kwa sababu labda jana yako huenda ilikuwa ngumu, lakini leo na kesho itakuwa ni sambamba ama nyororo. Karibu sana mtazamaji, na kwenye studio nikisukuma gurudumu hili silisukumi peke yangu, niko na mwenzangu. Good morning.
Good morning.
You had a nice weekend?
A very nice weekend.
Salimia mtazamaji.
Ningependa kusalimu watazamaji wetu katika runinga ya Mizpah TV na kuwakaribisha rasmi katika kipindi hiki cha The Nuru Morning Show katika this segment of current affairs. Karibuni sana, ninatumai ya kwamba mmekuwa na weekend njema. Yes.
Yes, unajua leo na sukuma gurudumu hili na Gen Z. Hawa watu wanatupeleka mbio mbio. Gen Z mbio yenyu iko juu zaidi.
Speed nayo tuko nayo.
Lakini mchunge sana spidi yenyu pia isikuwe spidi hata ya kuishi na kwenda mbinguni.
Hapana. We are here to stay. At least, yeah.
You are here to stay. But you want something today na kesho ikuwe imekamilika. That is the Gen Z.
Instant. Lakini Mungu atatusaidia tupate hiyo neema ya ku have patience.
Yes.
Yes.
So karibu sana mtazamaji, and we are happy to have you today in this weekly edition of the program Nuru ya Asubuhi. Here hapa ni Mizpah TV, na Mizpah TV tunawapenda sana. That is why tumeitenga sambamba siku ya leo ili tuweze kuwa pamoja. Kabla hatujaanza kipindi, kuna mambo ambayo sisi humuuliza Mwenyezi Mungu kutujalia. Ya kwanza kwamba tumwambie Mungu katika dunia hii yenye panda shuka zake, tunamuomba Mwenyezi Mungu kutujalia haya mambo matatu: atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tukuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakitika. Wacha tupate the verse of the day. And today's verse comes from the book, ama today's week, the focus ya this week ni the gifts of God in us. The gift of God in us. Sijui mtazamaji kama ushawahi kuwa ama ushajiuliza wewe talanta yako ni gani? Ni gani Mungu alikupea ati akirudi, Yesu akirudi utasema nilipewa hii na nimeiongeza ikawa hivi. Let us read the book of First Corinthians. 1 Corinthians 12:4-7. 1 Corinthians 12:4-7. This is what the Bible says. There are different kind of gifts, but the same Spirit. Tuelewane vizuri. There are different kinds of gifts, but the same Spirit. Verse 5 says, there are different kinds of services, but the same Lord. Biblia inazidi kutuambia katika chapter ya sita, the verse ya sita, there are different kinds of working, but the same God works all of them in all men. Na ya saba inasema, now to each one of the manifestation of the Spirit is given for the common good. Kitu ya kwanza tunaona hizi zote zile tumepatiwa zimepatiwa kuserve one God. Zote zimepatianwa na huyu Mungu. The same God whom we are serving ndio the God who has given us this different kind of gifts. God is the spirit.
Na Mungu kama ni spirit, the Holy Spirit, inasemekana ya kwamba there are different kind of gifts but the same spirit. Tumepewa talanta tofauti. There are people who are serving through singing. There are people who are serving through ushering. There are people who are serving through compassion, love. There are people who are doing charity. We are all serving God. Hata kwa job mahali huko, oh my God, I saw on the internet, niliona daktari wengine wa Kenya wakifanya nini, surgery. The team yenye iko kwa nini, kwa theater, that team kunawekwa wimbo ya Kikatho. These people manze are singing uninyunyi, yani they are happy doing their job, singing. Yani hata the comments, ungesoma comments zinasema, yani in this theater before you are even treated you are healed. The environment there, this person is singing, he's singing for the Lord as they are serving people. In a matter where are you working? Unafanyia job wapi? And how are you doing it? How are you serving your God? Look at it in the hospital. Are you just a doctor who is waiting for salary? Yes, wait for the salary. But do you have something extra that will show I am serving Lord through my work? Because hivyo ndio Bible inatuambia. Are you there in the hospital? Kwa nini watu watatamani kukuta huyu daktari? Look at it. Oh my God, karibu. I will keep on saying Madam Chege. There was a lady who was called Madam Chege who was working. She retired. She was working in Bahati Sub-County Hospital. This is the lady who will invite you, especially pale kwa clinic ya tuberculosis. That is where I met her. Ungemkuta aanze kukuambia, "Oh, today you are here. You look good. Leo unakula nini? You look good, you look handsome, blah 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 blah." Yani ule mtu atakuinua, atakuinua, utafeel hata umepona before hata uchukue dawa. Akikupea hizi dawa hutaki kumlet down, unataka uende umeze zote. That is the same same way. Where are you? I also applaud a person called George Mungai. I've seen him, ye ni driver wa matatu, but he's a pastor. Ye anaitagwa pastor na watu because he's there, born again, ako pale showing people the way. Amebeba abiria. Yes, in matatu industry imekuwa ikiitwa kitu mbaya for the longest time, but amekubali kuingia pale, ana preach Mungu wake akidrive gari, ameonyesha abiria wake that there is God, akitembea na abiria. In fact, hata alipewa trophy. He was the best driver East Africa, akapewa the best long distance driver. Alipewa hiyo zawadi ya long distance driver. Why? Hawakuangalia tu ati kuendesha gari tu. No, how he's relating with his people, humanity. How we penye umepewa gift yenye Mungu amekupea, what are you doing with it? Joseph hapa, mimi, wewe, tumepewa hii gift ya kuja kuongelesha watu. What are we doing with our gifts? Yetu tumeipeleka wapi? Ni ya kupotosha watu ama ni ya kuwaleta karibu? I choose kwa hiyo gift yenye nimepewa, because God gives me followers, amenipatia kitu inaitwa platforms. Mimi huperform in big platforms and I thank my God. But mimi nina participate aje? Do I tell people there is God? Yes, it's my responsibility using my talent and telling people there is God in heaven, that God can change people. Don't lose hope. What are you doing mahali penye uko kwa kazi yako? Because Mungu ametubariki na kazi tofauti. Kazi yangu, kuna mtu hawezi kuja kuketi hapa aongee. Kuna mtu hawezi fanya kazi yenye tunafanya, na sisi hatuwezi kufanya kazi yako, but in your job Mungu amekuweka hapo, amekupea hiyo kazi, yeye ndiye alikupea ndio umserve. The idea here is to serve God. Hataki maneno mingi, anataka tu tumserve, tumwamini na hata tumtumikie. That is what God wants. Na kama wewe ni Mkristo, anataka tu useme the blood of Jesus, the blood of Jesus can heal, the blood of Jesus can do this. Mahali penye uko, enda asubuhi ukiingia kwa job, you are the boss, tell your people the blood of Jesus can heal. I want that nation. Nataka hiyo yenye watu kwa ofisi itakuwaga ni common na ni normal. Yani itakuwa they are addicted with the blood of Jesus. Wakifika ni slogan, it's a slogan, ni kauli mbiu, it is their chant.
Yeah, true.
Ati the blood of God, Jesus can heal. The power of God is here. The presence of God is in our office. A place where when you start, you are the boss. Call your staff, pray together. Napenda hizo ofisi zenye ziko na praise asubuhi, they sing together. Hiyo ndio Mungu ametuitia. Ebu imagine tumepewa vitu tofauti, we have gifted differently, tumepatiwa opportunities tofauti, tumepatiwa kazi tofauti. It is upon us to serve our God in those places. That is the verse of the day. Nimefeel kukuwa tempted kuhubiri sana, lakini because of that, wacha tuende kwenye uchambuzi wa magazeti.
Yes.
Na uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako
Na imeletwa kwako na Mizpah TV, Mizpah Prayer Center. It is a great place for you to come for prayers and also fasting in mkiwa katika group ambayo mko nayo, na pia as an individual it has pristine environment, and we also have an accommodation ambayo iko katika Mizpah Prayer Center. Yes.
now mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
I also have the Standard.
And today we are using electrical gazeti zile za hapa kwa simu yetu. And let's go together. Tafuta gazeti lako because iko na mambo mengi, huenda hatusichambue yote, lakini kuna mambo mengi kwenye gazeti la The Daily Nation. Tunaona pale tuna headline kubwa sana imeandikwa 11 billion shillings, that is Kenya shillings, Talanta Stadium scandal. Are we together? Si ati 11 billion ndio zimejenga Talanta, ni scandal.
Kando.
Oh my God. 11 billion. Yani in our country billion imekuwa ni kama bob. Yani ni kama tu mashilingi tu. Yani hii kitu iundwe hivi vyote, Mr. President, hii kitu iundwe yote lakini ilete issue. Anyway, inasemekana hivi, tunaona kwanza the matamshi, maneno ile president baada ya kutengeneza ama baada ya yeye kutengeneza hiyo the Talanta Stadium na akakuwa satisfied ya kwamba imemalizika. Tunamuona hapa akisema they were casting doubt, but we trusted the process. Now look, see for yourself. Talanta Stadium is right there. This is a huge, you will love it. That is President Ruto during a tour of facility, hiyo ni on February date 7. Sasa president, hiyo ni maneno yenye alisema, it is true the stadium is here now. Hapa ndio sasa inaendelea kusema hizi pesa zilipotelea huku. Oh my God, price variation. Audit says the contract sum rose to 45 billions from 35 billion without explanation. Wewe ndio nini contractor. Umekuja umetuambia tunatengeneza hii kitu na 35 billion.
Approximation
Alafu all of a sudden mnaingia kwa ofisi, mkisha discuss unasema imechange, imekuwa ni 45 billion, 10 billion zinapanda na haziexplainiwi zimepanda kwa nini.
inapotea.
Haya, illegal procurement, not justification for bypassing open tendering system. Mambo imefanywa bila ile system yake kufuatwa vizuri kwa the same stadium. Attorney General ignored AG's approval was never sought as required by the law of contracts worth over 5 billion. Are we together?
Yeah.
Yani kitu yote, project yote yenye inafanyika kwa hii Kenya inafanyika inaenda, but of course the president anarudisha mkono kwa kwenda kwa churches, eh? Already he have started. Jana alikuwa JCM. Anyway, cost overruns, lopsided agreement imposes heavy penalties for the delays to pay contractors. Contractors ipolipwa on time, kuna agreement ile ya atalipwa fines, na hizo zimepatikana kwa wingi sana. That is the Talanta Stadium.
And it is so sad.
So as you see the Talanta Stadium there, and this is what's supposed to be. When you see the Talanta Stadium, It's not the idea of Talanta Stadium. Now Kenyans are not demanding to see what is there. Kenyans are tired of celebrating vitu zile anajua hapa kumefanywa utapeli. Now Kenya are interested to know pesa hii ilitumika aje, ilienda aje, and that is why we have the Auditor General ndiye atuambie vile pesa ilienda.
Accountability. Ilitumika.
Yes.
Yeah, in the Standard, we also have a very interesting story here about NHIF and SHA. And the Standard headline imeandika ya kwamba fate of the former NHIF staff in limbo amid SHA. We've seen recently kumekuwa na shida katika this sector of health, and we've seen a lot of people raising a lot of concerns concerning how recruitment ya wale watu ambao walikuwa in the NHIF and they wanted to shift to SHA. Kumeonekana ya kwamba there is a lot of wrangles, and the newspaper reads, wrangles continue to delay recruitment of senior employees at the new health scheme, with at least 200 former National Health Insurance NHIF staff seconded to Public Service Commission. And this is something ambayo ilileta a lot of concerns because the people ambao walikuwa in the NHIF, many of them had requested that they be included in the recruitment that was being done at SHA, but katika gazeti hili limeweza kuangazia kwamba there is a lot of issues kwa sababu imeonekana ya kwamba there is wrangles ambazo zimeweza kutokea, and the recruitment process is ongoing to the recruitment process ambayo inaendelea. In the ongoing process, most of the roles were initially occupied by individuals seconded by the Public Service Commission, and the interview began on January 30th and it is expected to conclude today, this Monday. Na watu wengi wameweza kuraise a lot of concerns, and we've seen a lot of people ambao wamezidi kuapply for these positions ambazo zimeweza kuwa zilikuwa gazetted, and many of the people have raised a lot of concerns in this newspaper. Wamesema ya kwamba there is corruption ambayo imekuwa ikiendelea in this sector, and many of them ambao ni kumeonekana the biggest number, at least 425 candidates will be shortlisted for senior positions from 17,434 applicants who expressed their concern. And you see the number of applicants to be shortlisted is 425, and we've seen the number ambayo iko hapa ni kubwa sana. You can imagine how the percentage ya 425 people and the people ambao wameapply, it is 17,434. And this raises a lot of concern because katika gazeti hili tukiangalia, it shows that the level of unemployment is very high. And na tukiangalia how the people, the shortlisting itafanywa, a lot of people have raised concern on how transparent that process will be, kwa sababu wameweza kusema ya kwamba some of the interviewers ambao walienda katika interview, there was nothing much they were asked, but later on waliweza kuona ni as if the conclusion is obvious, they are not going to get the job. Many of the people ambao walienda pale pia walisema ya kwamba deployment of the public service began in July last year, with the last batch transferred in November, and NHIF was formally repealed to November 24th in 2024. And we see the recruitment process has attracted several court cases. A lot of people wameenda katika koti kupinga the recruitment process, wakiweza kucite there is no transparency in how they are conducting. And also here in another story that is related to this one, we have MPs also called out KNH over billion in financial procurement lapses. And this is something that is raising a lot of concern kwa sababu tumeona a lot of corruption cases are being done in our hospitals. And this is something ambayo katika gazeti hili limeweza kuangaziwa, how billions of money are lost in procurement processes. Na tumeona ya kwamba if you look at this, the parliamentary committee has questioned financial mismanagement in procurement irregularities, and we've seen a lot of hospital running into losses of billions of shillings ambayo ni pesa ya wananchi. And this is something that is raising pia a lot of concerns to the public. During the session of Public Investment Committee and Social Examine Auditor General reports that 2022 and 2023 Financial year, KNH management was asked to explain financial irregularities including 36 million but in the loss rental revenue. And this is something ambayo katika gazeti hili limeweza kuangaziwa how tunaweza kupoteza pesa mingi kama taifa. And this is something ambayo kama wananchi, as you look at this magazine, katika gazeti hili vile imeweza kuangaziwa, we see that there is no accountability and transparency in how public funds are being managed. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia the billions of money ambazo zimekuwa zikikuwa lost into different scandals ambazo zimekuwa in procurement. And we've seen KNH Chief Executive Officer Richard Lesiyampe said contingent liability related to unverified contractor. And we've seen asserted in this gazeti, tumeweza kuona ya kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kupeana maoni yao kuhusu how procurement is done even in the health sector. Na it is raising a lot of concern, Jose, kwa sababu we've seen recently kulikuwa na 11 billion ambayo iliweza kupotea kwa SHA. And when you see a certain story kama hii ambayo inaangazia pia a very distinguished national hospital ikiweza kupoteza a lot of billions ambazo zimeenda kwa procurement, alafu there is no accountability. We see that even our health sector kuna shida.
Yes.
So what can you say about that?
You know, if you want to know that a hospital makes money, look at a clinic, a private clinic, a just small private clinic. A small private clinic just needs just few patients, like 5 patients per day, to make good money. So that means in hospitals as well, they all just need patients wenye, and you know patients wetu wao hulipa, na kama hawalipi we have insurance yenye inalipa. So hospitali, it's another government ama it's another place where a lot of money inageneratiwa. Na ukiona wizi kama hii inaanza kuhappen in those hospitals, you see when accountability inaanza pale penye Mr. President says that Talanta Stadium sasa imefunguliwa, blah blah blah, and then usikie kuna 11 billion zimepotea. That means accountability ina lack from the head.
In that process, yeah.
Ikianzia kwa head, what do you expect? Kama baba ni corrupt, kama baba na pesa inapotea na baba, watoto, what do you expect kwa watoto?
Ita flow.
Everybody want to grab part yake. And you know, maybe even if you follow, there is no place you will ever find President Ruto akiwa kwa hizo scandal. He's not the one who does it. He has people wenye wako huko chini, labda wenye wanafanya hivi. This money haibiwi tu. So that process, once wanajua, oh, so daddy anafanyaga hivi, this is what we are going to do, and that is what we call corruption. Okay, in matters politics, Matiang'i from today, I think sijui ataanza leo ama ni kesho, atakuwa kule kwao Kisii akipiga debe kwa masuala ya kusimama kiti cha urais mwaka ujao. Kumbuka yuko kwenye kinyang'anyiro na ni jambo lazima hata yeye aende aonyeshe ground yake ya kwamba hata yeye from the village where I come from, from the region where I come from, niko na wafuasi. Enye in most cases sometimes when other tribes wanasimama it's called ukabila, but wengine wakisimama kusema we want shares haitwi ukabila. I don't know why. Anyway, on the other side, Mr. Ibrahim Kindiki wana watu wake wanaambia Oburu, keep off the deputy president seat, kaa mbali na deputy president seat. Wanasema hata walitumia ile vocabulary yenye sijawahi ikuwa kwa dictionary, at this is seat is ours and nobody can touch us. But mambo inaonekana ya kwamba, you know, hata kuna mtu hapa anasema, anaitwa nani, anasema ya kwamba, let me read it, anasema we are in the broad based government for the sake of the unity of our country, but ODM should forget the seat of the deputy president. That's Cabinet Secretary Geoffrey Ruku.
So cabinet secretary wa hapa, you remember cabinet secretary wa enzi za Kibaki, they were not doing politics. Lakini saizi hawa kufanya politics, uliwekwa hapo kisiasa, lazima uchape siasa.
Wamekuwa chief campaigner.
So tunaona pale hiyo kiti inamezewa mate na kikosi cha ODM. But now my big question is, if Kindiki will not deliver Mount Kenya, because that is the politic of the day, if we don't deliver Mount Kenya, what do you expect, my friend?
Hapo itakuwa shida kabisa.
Itakuwa shida.
Yeah, because it is politics of convenience.
Yes.
If you are not bringing something in the table, nikidhani hata wewe utafukuzwa tu.
Yes.
So it is something ambayo imeleta a lot of concern.
Yes.
And also in the Standard we have a very interesting story here. Tunajua ya kwamba we are in this season ya Lent, the Catholics and also the Islam wako katika mfungo ambao ulianza, and it is a very big coincidence kwa sababu at this moment the Lent ilianza at the same time as Eid ilianza. So it is something ambayo ilionekana kukuwa coincidence ambayo ili happen last ilikuwa miaka mingi ambayo ilipita. And but here in the Standard kunaambia kwamba pray kumekuwa na shida katika kipindi ambacho kimepita ya kwamba a lot of things have been happening. Was a lot of vita ambayo ilikuwa inatokea about fasting and that process, na tukaona hata Shakahola what happened. But this story ambayo iko hapa is very interesting because it may raise a lot of concern on how we do our fasting, na imeweza kuangazia mambo mengi, how we look at our animals and how we look even at children at this moment ambayo tuko naye in fasting. And there is animal welfare wameweza kuandika a nice article hapa kuhusu how things happen and unfold during this period. As Lent unfolds, Christian across Kenya enter 40 days of prayer and fasting and alms giving, traditional fasting. And about personal, it is about personal renewal and strengthening our prayer and practicing restraint and examining. But we have a very interesting thing here, and fasting is not only abstaining from food, and it creates a margin in time and spending. Na wameweza kuangazia mambo mengi ambayo hutokea, but now they are questioning of how we treat even our animals at home, na wale even the children that are not fasting. And katika gazeti hili wameweza kuangazia mambo mengi that the policy, kuna policy ambayo inaweza kuangazia wanyama na the reforms ambazo zimeweza kuweka, and policy and reforms and enforcement remain essential through Kenya animals and protected essential. And sijui sisi kama Wakenya, when we are fasting, are we always considerate about the animals that we are rearing? Because kuna watu ambao hufast na hata anasahau ile ng'ombe ambaye ameweza kufuga katika shamba lake, anadhani hata hiyo it is fasting. And it is something ambayo ime raise a lot of concern because wale watu ambao they are dealing with animals na pia children ambao wako the department ya watoto wameweza kusema that this it is something that is also affecting many people, and wameweza ku raise a lot of concerns on how the fasting should be conducted and also how the animals could be treated in this period ya fasting. Yes, MC Jose.
Yes, I think tunaenda kufika mwisho because hata kwa the Daily Nation I know we have other stories.
Yeah.
You see President Ruto yesterday was at the JCM, ni JCM?
Yeah.
JCM Church, whereby he said that wasipofanya kazi, and I think I love Wamatangi. When the president comes to your place, naanze kukua proud of that because ikufichika, it is because Wamatangi has done good things.
And you show up. Yeah, sure.
Na wakati ya president alisema Kiambu kazi ikitendeka, isipo, in fact he was saying isipotendeka, hakuna ati kulaumu mtu mmoja, utulaumu sisi wote, the MCA, the nini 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 nini. What does that mean? Because hapa kazi imetendeka, the credit goes to us all. We are living in a place where shamba ikipatikana na bangi ni yako, lakini ikipatikana na dhahabu ni yetu, ni ya serikali.
Ni yetu.
So why is it that ati hapa kwenye kazi imetendeka? Mr. President, I wish you come to Nakuru and put the same speech kwetu.
I wish you come to other counties, zile zile tunasikia hakuna kitu imetendeka, so that you can blame all of you.
Yeah.
Because pale ilikuwa ni credit.
Yeah, sure.
But Wamatangi akisimama pale, he said what he has done. Anyway, because of time, naomba tufikie hapo kwa sababu ya muda. Unless you have something but not magazeti to tell the view.
Oh. Yeah, mi langu ni kuwashukuru wapenzi watazamaji kwa kuungana nasi katika The Nuru Morning Show. Thank you for those who are sending us their feedback through all our social media platforms and also on our SMS line on 0799 200 100. We really wish you a very blessed week na Mungu akazidi kuwabariki, muwe na wiki njema ya baraka. Na even this week we will be having conference here at Mizpah Prayer Center, na pia we are looking forward to seeing you here.
So thank you very much. Hatutaongeza mengine, lakini kuna hadithi tu fupi nitajaribu kuisqueeze because of time. There is this person and the teacher asked us this question. Wakati umeshika kikombe na unakunywa kahawa, kuna mtu alikuwa ameshika kikombe na alikuwa anakunywa kahawa. Mtu mwingine akakuja akamgonga na ile kahawa ikamwagika. Mwalimu akatuuliza, ni nini ilifanya kahawa imwagike? So people answered, wakasema ni yule mtu alimgonga, ni yule nini nini. But the teacher, the question was, kwa nini kahawa ilimwagika? And the people said ni kwa sababu ule amemgonga, alishika kikombe vibaya. And we were all wrong until the teacher told us kilichosababisha kahawa kumwagika ni kwa sababu kahawa ndio ilikuwa kwenye kikombe. If there was water, ule mtu agonge, kahawa haingemwagika, ni maji ingemwagika.
Haingemwagika.
Now that was it, ilimwagika because the coffee was inside the cup. If there was something else inside that cup, coffee haingemwagika. Coffee ikiwa hapa na unakunywa maji ugongwe, that coffee will not pour. So he wanted to tell us what is inside you ndio humwagika, especially wakati umegongwa na mtu.
Umegongwa.
Wakati mtu amekukwaza, ni nini hutoka kwako? Hiyo yenye iko ndani si huyu mtu amesababisha. It is because of what we have inside. Ukikwazwa na mtu kwenye social media, ukiandikiwa kitu na mtu, ni nini inatoka kwako? You better keep quiet, ikuwe wewe hauna kitu yenye imetoka, kushinda utoe kitu ambacho watu wote watasema hii imetoka kwa huyu. So whatever comes out of you, it is not because somebody amekugonga, it is because that is what you have inside you.
Inside you.
So mtazamaji, nitawacha kwa msemo, mchunga haziki. Mchunga haziki. Anaichunga mifugo huwa haziki, ama hawezi kukubali kuona akitumia ile mifugo vibaya. Inaonyesha pia ya kwamba ukienda umpatie mtu mchungaji, umpe nyama, yeye ataikula pasi kutupa yeyote, kwa sababu yeye anajua maana ya ile nyama, ameifuga na anaelewa. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, enda ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalam wa marahaba.